Guys, it's your girl Tetmah. Leo niko hapa, niko na msanii, nataka tuambie journey yake ya music, vile alianza, yes, na vile anaendelea. Karibu sasa.
Yeah.
Tuambie majina yako and everything about you.
Okay, yeah. My name naitwa Kokoro Daniels. Msanii hapo hivyo kutoka Nairobi, Embakasi. Mziki ndo kila kitu kwangu unacheki. So mziki nimeanza like 3 years ago. Na bado mpaka sasa hivi tunapambana, tunang'ang'ana. Hakuna kurudi nyuma, unacheki. Yaani ni kupush tu daily daily. Yeah.
Oh, so like umesema ulianza 3 years ago. Hiyo ni kama lini?
Oh, 3 years ago from now, that is like 2018.
2018.
Yeah, 2018. 2018 November hapo ndo nilianza mziki.
Oh.
Just one year and a half after completing my high school nikaanza mziki. Ingaje nikiwa high school nilikuwa bado nafanya mziki but sikuwa nimefika studio, nacheki. So after kumaliza hapo one and a half year ndo nikaingia studio nikaachilia the first thing.
Yeah. So nikuulize Kokoro, ulijuanga aje talent yako ni kuimba? Like ulijua aje that's your talent?
Okay, kujua talent yangu ni ile as in unapata yani uko na hiyo passion, eh? Uko na passion yani kuimba, unatamani kuimba.
Yes.
As in nikisikiza ngoma unapata tu yani nimeanza tu yani nimechukua kitabu nimeanza kuandika ngoma, nikaona mazee hapa kuna kitu.
Okay.
Alafu plus pia nilikuwa na best yangu fulani hapo alikuwa msanii, ndo as in tukasaidiana saidiana hapo hivyo, as in nikafuata yani steps zake, ndo pia mi nikaanza kuandika mistari yangu ya kwanza hivi na hivi, na nikaona niko fiti, niko poa, comments za wasee zika.
Okay. Okay, so like ilikuwa ukiwa primary, high school ama ilikuwa lini yenye ulidiscover like unaweza imba and stuff?
Okay, that one I think I was in form 3. Yeah, that's when I discovered I can sing.
Oh.
Na ndo nikaanza sasa kufuatilia mambo ya mziki sana. Nikaanza kusikiza, okay, before that sikuwa nasikiza mziki sana, but sasa nikaanza kusikiza mziki sana, unacheki.
Okay. Wow.
Then ndo sasa nikakuja nikaandika my first song ilikuwa inajiita that one sikuirekoda, yani sikupeleka studio. Ilikuwa tu yani my first song, ile practicing.
Yes.
I think ilikuwa inajiita Oh Noma.
Noma.
Yeah, Noma.
Nini ilikuinspire kuandika Noma?
Oh, Noma, Noma. Hiyo song ilikuwa inaongelea kuhusu as in maisha venye iko, nacheki. So nilikuwa I was just inspired by the things around me, venye vitu zilikuwa zinaenda, the life hustle, venye nilikuwa na my parents zangu wakihustle, you see.
Okay. Yes.
Yeah, that was my inspiration.
Okay, so like vile uliandika Noma, ulipeleka studio ama kuliendaje?
Okay, Noma, sikupeleka studio Noma. Yeah, sikupeleka studio.
Kuliendaje na Noma?
Noma, yani si the first song but haikuwa ati kali, ni ile tu yani for ile ukianza.
Yes. Kujaribu. Yeah, yes.
So unajua the more naona niki advance, the more naona nikipata ngoma zingine, unaona.
Yes.
So it was just the beginning, you see. Yeah.
So like hapo ndo ulitest ukaona unaweza imba.
Correct.
Yes, so after Noma uliimba tena, uliimba gani hiyo ingine sasa?
So okay, sa hapo ndo nikaingia saa gospel.
Aya, gospel.
Yeah, gospel. Yeah, ndo saa nikachapa ngoma yangu, ilikuwa inajiita Swali.
Sikujua. Swali.
Yeah.
Okay, nini ilikuinspire kuandika Swali?
Swali, as in swali, niliandika swali kwa sababu ya maswali mengi ya wasee kuhusu the as in hiyo time, ulikuwa unapata nilikuwa as in nikiwa shule kuna vile naenda nikipreachia wasee, napreachia wasee hizi, after matime zingine tena ndio mimi napigana, as in nilikuwa complicated sana, ndo wasee walikuwa wananiuliza maswali mengi, "Bro, wewe umeokoka ama wewe ni pagan?"
Yes. Yes. Yes.
Sana nikaandika ngoma nikijibu haya maswali, unacheki.
Oh, yes. So ulikuwa na preach.
Yeah, I was a preacher.
Like ilikuwa calling ama ilikuwa just nini?
Me preaching, but then preaching, when I was a kid, I used to be called Pastor Pius Moiro.
Wacha.
Yeah. So like I can say hadi madhangu mpaka sahii yeye husema ati one day ndakuja kuwa pastor.
Wacha.
Yeah, nilianza kupreach kitambo sana.
Wow. So una preaching pia?
No, hizo siku sasa. Sasa hivi mazee tunaona.
Okay. So Toa Swali. So Swali like ulipeleka studio ama bado hiyo nayo kupeleka?
Yeah. Swali nilipeleka studio.
Studio gani?
Yeah, hiyo studio siwezi kumbuka ilikuwa jina juu ni kitambo. Siwezi kumbuka lakini
Kwani ilikuwa kitambo lini?
see, that was 20 nini? That was 2018 November.
Okay. Aha.
Yeah. Sasa unajua nimepitia ma studio nyingi, sasa hadi kukumbuka hiyo studio ni gani ni ngumu.
Oh.
Yeah, nimeenda studio kama 12 hivi sasa hivi.
Aha.
Yeah.
So like after hizo nyimbo ulitoa?
So ndo sasa nikakuja after sasa hiyo nikakuja nikatoa. Sasa ndo sasa nikatoa ngoma yangu ingine tukiwa na sasa hii sasa ndo naweza sema ngoma machua tukiwa na mtu wangu hapo msanii anaitwa Almasi.
Gani hiyo? Almasi.
Almasi tukatoa Sawa.
Aha. Aha.
Ngoma tukashoot hadi vida. Support kwa studio inajiita Moon Studios.
Moi.
Moons.
Moons. Oh, Moons Studio.
Moons.
Iko side gani kwa mwenye anaweza penda kwenda?
Yeah, iko South B.
South B.
Producer Benny hapo.
Aha.
Ndio sasa nikatoa Sawa. After hapo sasa tukaachilia kibao kibao kadhaa huko kwa Benny. Ikiwemo Zezete, ikiwemo Moto, nini.
By then nilisikia gazeti yako. Ehe, aha.
Tukaachilia achilia hapo. Then tulikuwa tumechukuliwa, tulikuwa tumesainiwa by the way huko.
Aha.
Then hiyo nini ikaisha, mkataba ukaisha.
Ilikuwa contract.
Ilikuwa contract.
Ilikuwa contract. Aha.
Hiyo contract ikaisha.
Aha.
Ndio sasa tukapatana mtu wangu hapo mzito, baba lao wa sita,
Aha, nani huyo? Oh, Wasita.
wa sita boy hapo, big up my man.
Aha. Aha.
Ndio sasa tukaachilia ngoma bonge bonge la jiwe, jiwe si jiwe, jiwe ni fire, moto ni moto ni pekeche, unacheki.
Wacha. Sasa hiyo yenye mliachilia na Wasita ilikuwa inaitwaje?
Pekeche sasa hiyo pekeche.
Pekeche.
Tukaachilia pekeche hapo, ngoma ikatambaa, tukashoot video yake.
Aha.
Ndio sasa after hapo studio ikatu as in tukakuwa notified. Yani wakatu note, tukaitwa sasa twende tukasign contract, as in tulifanya kwanza interview hapo na pale, tukapita hiyo studio tukachukuliwa, ambapo ni VIP Records Kenya.
Studio ikawatambua. Yes. Aha.
Shout out to my studio, iko Kasarani, iko Kasarani.
Yes, iko side gani VIP? Kasarani. Yes. Aha.
Yeah, hapo tukachukuliwa hapo, producer hapo Mazo kwenye beat, tukafanya mambo yake hapo. Ndio sasa tukaachilia hadi ngoma tumeachilia hapa juzi inajiita Jipe, na ngoma zinakuja nyingi. Hiyo ilikuwa tu introduction, vitu kali, hutaki kusikia.
Ilikuwa introduction. Wacha.
Ai,
Tunangoja, tunangoja sana.
fire.
So Kokoro, una balancing aje music yako na shule bado? Juu bado si uko shule? Campus.
Yeah, of course.
Fourth year ama uko mwaka gani?
Yeah, niko fourth year, my last semester.
Aha, unafanya unit gani?
My course yangu ni mathematics, computer science.
Aha.
Yeah, I'm a mathematician by professional, computer science.
Aha.
Tuongezee chumvi hapo.
Wacha. So how do you balance the two? Una balancing aje hizo mbili?
Hapo ni kubalance tu. So kuna time ya kusoma na kuna time ya kurekodi ngoma, unacheki.
Yes.
So bora tu yani make sure tu time ya mziki ni mziki, ni kuchonga mistari vibaya vibaya.
Yes.
Ikifika time ya kusoma tunasoma vibaya vibaya.
Aha. Ni kukula buku.
Si ndio?
Oh, wow, that's so nice.
Bana jo, ni kubalance tu mazee.
So, Kokoro, nani anakuinspiringi, like nani unaweza penda kukua kama yeye?
Okay. Ah, mimi si naweza penda kuwa kama yeye.
Yes.
Manze ni tembo bana. Konde Boy for everybody.
Tembo.
Shout out to my nigga Konde Boy for everybody, hapo mtu mbaya sana.
Oh. Aha.
That's my role model, you see.
Yes.
That's Kenya hapa hivi mazee.
Na Kenya, hapa Kenya sasa ni nani?
Kenya hapa mazee mimi ni Otile Brown.
Aha. Okay.
Napenda ngoma hizo, ngoma ya Otile Brown hapo.
Za Otile Brown.
Ni mtu mbaya.
Yes.
Yeah, that's my inspiration.
Yes. Wow, that's so nice. Yeah, so uko na kitu ingine ya kuambia mafans?
Okay, my fans. My fans mimi nawaambia mazee waendelee kuni support.
Aha.
Support muhimu.
Yes, so subscribe kwa channel yako.
Subscribe my channel, the Kokoro Daniels.
Aha.
VIP Records pia mnaweza subscribe.
Aha.
Unacheki.
Yes.
Alafu sasa manze si mangoma zinakuja. Haya ya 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 ya.
Mingi. Yes.
Acha si ati nyingi. Vitu moto.
Aha.
Fire.
Wow, tunangoja, tunangoja by the way.
Konki. By the way ni konki tu kama kokoro. By the way unajua kokoro inamaanishaga, wasi wengi wanaulizaga kokoro inamaanisha aje? But kokoro inamaanishaga kitu mbaya, yani kitu kali. So mangoma zinakuja ni kokoro.
Oh. Yes.
Ni kokoro, ni vitu mbaya mbaya. Au sio?
Sawa basi, tunangoja, tunangoja sana hizo mangoma. Tuta subscribe, tutakusupport.
Kabisa.
Na we will share with our friends.
Kabisa. I like that. I appreciate mazee.
Yeah. Sawa basi, thanks for your time.
Welcome.
Yes.
Yeah.
Waambie pia wa subscribe kwa channel yangu.
Tetmah Maliih hapo hivyo channel yake, msubscribe, like,
Washare na wa comment.
Share na comment kila kitu hapo hivyo.
Yes.
Alafu mambo vitu itakuwa fiti fiti.
Si ndio?
Kabisa.
Sawa basi.
Au sio?
Ndio hivyo.